Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema, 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 Ee Mungu wangu. Tuko pamoja. Mguse mwenzako, mwambie Pastor Ongoro hapendi watu wanaozubaa, anapenda watu waliochangamka, anapenda watu waliochangamka. Unajua, nikiwapa tu jambo kabla niendelee. Siku za zamani, siku za kitambo, siku za nyuma za mababa zetu, baba zetu walikuwa wanajivunia kwa kuwa na watoto wengi. Unasikia baba ama mzazi anakwambia niko na watoto 7, niko na watoto 10, niko na watoto 15. Yaani watu wanajivunia watoto. Lakini sijui kuliendaendaje mpaka siku hizi kumebadilika. Mtu anazaa mtoto mmoja wawili, alafu bibi na bwana wanaachana. Sasa siku hizi ni watoto ndio wana mababa wengi kuliko vile ilivyokuwa zamani. Maana mtoto akibaki na baba ama akibaki na mama, wiki hii ameletewa baba huyu, ana baba karibu mtoto ana baba 20.
20.
Zamani ilikuwa ni baba na watoto 20.
20.
Kwa sababu baba naye akiachwa na mama, mtoto anakuwa na mama karibu 15. Wiki hii ameleta waskati ya blue, waskati ya red. Mtoto akiulizwa mamako ni yupi, anasema mamangu ni 16. Ameona mama mpaka amechoka, sasa hata hajui aseme mama ni yupi. Lakini zamani sifa ya ndoa ilikuwepo bwana. Mzee ana mke mmoja na watoto 10. Lakini siku hizi mtoto ana baba mmoja au mama mmoja, lakini wengine wengi wako njiani kwa sababu ya kuachana.
Wako njiani
Hivi mwanamume kama anaishi peke yake ataleta wanawake wangapi? Si wengi.
wengi sana.
Mtoto anaambiwa leo babako huyu, leo mamako huyu. Sasa mtoto ndio ana baba 10 kuliko zamani baba ana watoto. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nini kimeharibika basi? Tudumu katika ndoa zetu na uaminifu wetu. Ujumbe wangu wa leo ninataka niupeane kwa kifupi tu kidogo. Ujumbe wangu wa leo unazungumzia kindness ama ukarimu. Ukarimu wako ni vizuri sana wewe kuwa mkarimu. Ni vizuri sana wewe kuwa mkarimu wa kusaidia watu na kuwa mpole, lakini ukarimu wako unaweza kukutia kwa shida. Ukarimu wako unaweza kukutia kwa balaa. Kwa hivyo Roho akuongoze ni kina nani unakuwa na ukarimu nao. Unaweza kuwa mkarimu, watoto njooni mle, njooni mle, watoto wa jirani. Umeandaa sima na nyama pale, watoto kuleni, watoto jamani, napenda watoto kuleni. Watoto wanakula vizuri, wakitoka pale mwingine anatapika, mwingine anahara, unafuatwa. Uliwapa nini watoto wetu? Unaenda ndani. Huo ni ukarimu umefanya kwa kulisha watoto, huna nia yoyote mbaya, lakini watoto wale wakihara ama wakitapika, wewe ndio utafuatwa, utiwe ndani. Kwa hiyo katika tunapofanya ukarimu, tufanye ukarimu, lakini tujue ya kwamba Roho atuongoze ni kina nani wanahitaji sisi tuwafanyie ukarimu. Ni kawaida mtu kuombewa na afe. Mtu anakuita, njoo muombee ndugu yetu hapa bwana, wakiwa na matumaini ya kwamba wewe ni Yesu utamponya, lakini wewe unaomba Yesu atende. Unaenda unaombea mtu anakufa, unakuja unaomba, hapana, umetuchezea. Wakati ukimwombea umemgusa mdomo wewe, umeweka nini pale? Lakini ilikuwa ni ukarimu tu, umejitolea tu, mimi wacha nimwombee jirani yako. Unashikwa, unakaa ndani. Kindness, ukarimu unaweza kukutia kwa shida.
Kwa shida.
Umeingia kwa matatu, umekaa vizuri, umemuona mama, sisi wazee, hiyo nazungumzia wazee. Umemuona mama ameketi, sura yake ni kama anasikitika tu, lakini ameketi, useme ah, mimi ni mtumishi. Ukitoa 200 usema kata mimi na huyu, kumbe mume wake yuko hapo nyuma. Ukigeuka ngumi sita, ngumi sita tayari umefanya tu favor, ukarimu. Umefanya tu favor. Ngumi sita watoka kwa matatu huna meno. Unaona sasa? Ukarimu upo, lakini roho kuongoza. Unaweza kuona mtu anahitaji kusaidiwa kweli, lakini zungumza na roho aliye ndani yako akupe direction.
Unaweza kufanya ukarimu na ikawa huo ukarimu umekutia kwa shida. Mama wa watu yuko kwa matatu, anamuona mzee ameingia, mzee ni kama ameangalia huku hana kitu, anasema wacha nitamlipia. Wacha nitamlipia. Yule mzee amelipiwa gari, badala aende zake kwa upole, anasema huyu mama ananitaka huyu. Anaanza sasa kumsumbua mama wa watu, lakini mama amemlipia kwa ukarimu tu, roho safi tu. Haleluya! Kindness, ukarimu unaweza kukutia kwa shida. Leo nataka tuzungumzie ukarimu kidogo, alafu tupumzike. Ninajua tuko pamoja na hivi tunavyosonga ndivyo Yesu anavyotaka. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele.
Mimi siku hizi sina haya, unaniona vile naenda? Wewe una haya kwamba utaki kucheza, mimi naenda hivi hivi. Naenda hivi hata nikiwa barabarani natembea hivi kwa sababu najua nimebeba nani, ninachezea nani. Haleluya! Hapa Yesu lazima tumtukuze Bwana. Unajua siku moja nikawa nafikiria, unaona katika mafumbo ni kwamba watu wengi wanafikiria ya kwamba hizi hoteli kubwa ndio zina chakula nzuri nzuri, Intercontinental sijui wapi, lakini wacha nikwambie haya mahoteli madogo yanaweza kukupikia chakula ukashangaa. Kuna samaki wa kupaka, kuna muhogo wa nazi, kuna mbaazi. Hizi hoteli ndogo ndogo, hoteli ndogo ni haya makanisa madogo. Hoteli kubwa ni hayo makanisa makubwa. Sasa hizi hoteli ndogo unaweza kudhani kwamba sasa pale kuna chakula gani utaweza kupata, lakini ingia kwa hoteli ndogo, ita samaki wa kupaka, mchele wa nazi. Hawaiti mchele, wanasema nini? Haleluya! Huko Intercontinental wanajua wali kweli? Hivi leo tunakula wali wa nazi. Haleluya! Hoteli ndogo lakini chakula kitamu. Wacha twende kwa Samueli wa pili. Nazungumzia ukarimu.
Hapo kwa ukarimu kidogo niongee kitu mtumishi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Basi kwa sababu umezungumza, kuna jambo niliona hapo ukweli likanisangaza sana.
Yes. Amina.
Kwa sababu kuna ndugu alikuwa na gari yake.
Ehe.
Huyo ndugu akawa anaelekea kwake.
Ehe.
Sasa akapata ni kama mama, ni kama msichana tu, wao watu wamekuwa saizi yani wakubwa kiasi.
Ehe.
Sasa yule mama akamsimamisha akamwomba lifti.
Ehe.
Yule ndugu kwa sababu ya ukarimu akaona kweli kama mtu amechoka na ametembea sana.
Ehe.
Alipompa hiyo lifti, walienda akafika mahali alipomweleza anashuka. Sasa akamwambia maji si umefika ushuke.
Ehe. Eh.
Kweli yule mama alidai ya kwamba mimi sitashuka kwa sababu hautanipa pesa.
Eh. Ehe.
Sasa namuuliza nitakupa pesa gani na wewe uniomba lifti, nimekupa lifti kwa roho safi.
Eh. Ehe.
Hiyo mtumishi ilileta shida, kumbe yeye alikuwa ni njama afanye hivyo ili aseme huyu tulikuwa na yeye lakini sasa hajanilipa.
Ndio. Ehe. Eh. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Iliuzua hapo hapo, nakwambia ilileta shida kubwa mpaka ikabidi yule jamaa tena akatoa pesa ya kula akampa, kwa sababu watu wameanza kukuja sasa.
Ehe. Eh. Eh.
Yeye anasema najua huyu tumekesa naye hajanipa pesa, sasa sijui anataka kuniacha hivi hivi.
Ehe.
Kwa sababu yule jamaa kutaka mambo mengi, aliingia mfukoni tena akampa pesa.
Eh. Eh.
Kwa hivyo mtumishi, hiyo kitu hata mimi kilinihuzunisha sana, kwa sababu ni mtu anajua.
Angalia. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ukarimu uangalie sana, mbarikiwe.
Ukarimu uangalie na uongozwe na Roho. Haleluya. Unaweza tenda jambo ukafikiria unatenda kwa uzuri na ukarimu, ama uko very kind, lakini mwisho wewe ndio utaharibiwa jina, mwisho wewe ndio utalaumiwa. Kwa hiyo katika ukarimu wowote tunaotenda, wacha Yesu atuongoze kwa ule ukarimu ambao hautatuletea shida. Hapo tumebaki na Roho Mtakatifu tu. Akikwambia hii usifanye, usifanye, na akikuongoza fanya, fanya, kwa sababu bila hivyo Tunaweza kuingia katika matata. Samueli wa pili 10, nataka nigusie andiko alafu tumalize kwa siku ya leo. Ninawapenda sana. Hali ilivyo sasa ni kwamba ukarimu unaweza kukutia kwa shida. Umemsaidia mtu anakuita wewe ni mchawi, lakini wewe umefanya kazi hiyo roho safi, huna nia yoyote mbaya. Nisomee mtumishi kwa haraka. Anza Samueli wa pili 10, anzia 1 tu, twende mpaka mstari wa nafikiri 7. Twende kwa haraka haraka, 1 mpaka mstari wa 7.
Samueli wa pili mlango wa 10 mstari wa kwanza nasema, ikawa baadaye
Ehe, ndiyo. Ikawa baadaye
mfalme wa wana wa Amori akafa,
mfalme wa wana wa Amori akafa, akamiliki Hanuni mwanawe mahali pake.
akamiliki Hanuni mwanawe mahali pake. Mstari wa pili, naye Daudi akasema,
Ndiyo. Naye Daudi akasema,
nitamtendea wema Hanuni
nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi
mwana wa Nahashi kama babaye alivyonitendea wema mimi.
kama babaye alivyonitendea wema mimi.
Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi
Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake
ili kumtuliza kwa habari za babaye.
ili kumtuliza kwa habari za babaye.
Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni,
Wakaja watumishi wa Daudi katika wana wa Amoni,
katika nchi ya wana wa Amoni.
katika nchi ya wana wa Amoni.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Lakini wakuu wa wana wa Amoni
Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, je,
wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi amemheshimu babaye kwa kutumia
waona ya kwamba Daudi amemheshimu babaye kwa kutuma kwako wafariji?
kwako? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake
Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako
kwako ili kuangalia mji
ili kuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza?
na kuupeleleza na kuangamiza? Mstari wa 4.
Ndiyo.
Basi Hanuni akawatoa hao watumishi wa Daudi,
Basi Hanuni akawatoa hao watumishi wa Daudi,
akawanyoa nusu ya ndevu zao,
akawanyoa nusu ya ndevu zao,
akawatia nguo zao katikati
akawakatia nguo zao katikati,
hata matakoni.
hata turuke hapo, akawatoa waende zao. Haya sasa, msomaji, mimi sikutetei, soma soma vile ilivyo, soma soma. Akawakati Msomaji, twende, tunapoteza muda.
Mstari wa 5. Watu walipomwambia Daudi habari hizo,
Watu walipomwambia Daudi habari hizo,
akawatuma watu kuwalawiti,
akawatuma watu kuwalaki, kwa sababu watu hao
kwa sababu watu hao walikuwa wametahayarika
walikuwa wametahayarika sana.
sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko
Mfalme akasema, ngojeni Yeriko
hata mtakapoona ndevu zenu
hata mtakapoona ndevu zenu ndipo mrudi.
ndipo mrudi.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Juzi nilikuwa nahubiri, sijui ni jana, nikawaambia watu ya kwamba siku hizi mambo yamekuwa mengi duniani, na ukiwa unatembea alafu kute mtu anaongea peke yake, achana naye, kwa sababu huenda amejiajiri mwenyewe na yuko katika mkutano wa wafanyikazi wake, yuko staff room. Wachana na. Hata wewe leo ukikutana na mtu anaongea peke yake njiani, jua yuko katika mkutano, anazungumza na wafanyikazi wao ama anazungumza na watu ambao anatengeneza suluhu na wao. Kwa hiyo ukikuta mtu anaongea peke yake, achana naye. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu mtu huyu huenda ametenda ukarimu na ukarimu aliyoutenda umemtia shida mpaka amesimama njiani anaongea peke yake, anasema ni kweli fulani anaweza kunifanya hivi.
Peke yake.
Hujawahi kutana na mtu anaongea peke yake? Si wazimu huyo, si wazimu, yuko kwenye mkutano anajiuliza, yaani mimi kwa kufanya ukarimu nimetenda vizuri namna ile, Ndiyo ninafanyiwa hivi sasa. Ameongea katika roho mpaka mwisho imekuja mdomo unaongea na hajui, yuko mkutanoni na hajui. Haleluya! Hivi ndivyo ukarimu saa ingine inaweza kukugharimu. Twende, twende mwalimu, twende mwalimu. Pole, nilikuwa sioni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kusanyiko hili kwa sababu unaona tunahubiri pamoja, si ni sawa? Tunahubiri pamoja na tuko na upendo wa Kristo. Twende mwalimu, twende mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kweli ujumbe umekuja kwa wakati na ninalo jambo ambalo lilikuwa ni zito zaidi ambalo halijawahi kutokea tokea nizaliwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Na nikiongea hivi ninahisi uchungu sana, hata wakati wa shuhuda singeweza kutoa hilo jambo kwa sababu ni jambo ambalo liliniumiza sana.
Ndio. Yes. Ehe.
Kweli mchungaji, uko rohoni hali ya ukarimu.
Ndio.
Ndani ya wiki hii ambayo imepita, nimepitia mazito.
Ndio. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata wakati wa Friday nilishuhudia wa watu wa Praise and Worship.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lenyewe kwa muhtasari ni kwamba ni hivi, katika hali za shughuli yangu ama na kule nafanya kazi najuana na watu wengi.
Ndio.
Sasa kwa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anahitaji gari fanye nayo shughuli kwa siku 3.
Ehe. Ndio. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu ambaye ni rafiki yangu, mtu ambaye namjua, ukiangalia hata pia kabila, si kwamba eti ni kabila ya mtu wa bara ama wapi, kabila yangu pia.
Ndio.
Na kwa sababu namjua, ikabidi nikampeleka
Yes.
mpaka kwa huyo mmiliki wa hiyo gari, na akapewa malize kwa siku 3 kisha iwe itarudishwa.
Ehe. Yes. Ndio.
Sasa akamaliza kwa siku 3, akaongezea siku 3 zingine.
Mhm. Yes. Ehe.
Sasa alipokuwa ameongezea siku 3 ndio nikapigiwa, mbona yule mtu hajarudisha siku ya, alimaliza zake 3, sasa ni siku ya 3.
Ndio. Ehe.
Na kuamini wewe, ndio maana tumemwachia, nafikiria labda pengine mnawasiliana. Je, unajua mahali yuko ama ni nini kinaendelea?
Ehe.
Imekuwa siku 6 sasa. Sasa hiyo siku yenyewe ilikuwa ni Sunday, nikaingia hapa na nikapata hizo simu. Hata sikutulia katika hiyo Sunday katika ibada, nikawa katika harakati ya mawasiliano, nikamwelezea kwamba niko kanisani, lakini wacha nimalize ibada alafu nitashughulikia hayo mambo.
Ndio. Yes. Ehe.
Sasa simu simu simu, jamaa ameenda missing.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameblock simu, hapatikani.
Eh.
Sasa naulizwa mimi itakuwaje, itakuwaje?
Ehe.
Ibada ikaisha, kawasiliana naye akapokea simu, nasema kwamba wapi, analeta gari, naleta gari, naleta gari.
Ndio.
Sasa kuwa na tumaini, lakini sasa hakuna chochote.
Eh. Ehe.
Mande asubuhi nilitoka nyumbani kama wazimu, nasema mimi leo hapa aidha nifungwe ama chochote kinaweza tokea.
Ehe. Eh. Eh.
Sasa niko katika harakati zangu, nilikuwa natafakari, nasema wale wanaojirusha bridge ama wanaojinyonga, basi ni mambo mazito kama haya.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, halikuwa jambo ambalo ni la kawaida. Wewe fikiria chombo cha mwenyewe, gari ni pesa ngapi?
Ehe. Eh.
Alafu imeenda hiyo siku ya elekea siku ya 8 sasa.
Yes. Eh.
Nikimpigia simu, naja, naja, watu tusiwe na shida, naja, naja, lakini hapatikani.
Eh. Ehe.
Sasa kufikia Monday jioni nikaambiwa sasa naenda ukaandike statement kwa sababu wewe unamjua, unaona labda pengine ama mko chama na yeye.
Eh. Mhm.
Sasa yule mtu namjua, yule bosi namjua, sasa ashaanza kunigeuka na niamini, lakini sasa hakuna uaminifu tena.
Ndio.
Ikabidi sasa nichukue hatua nijipeleke polisi kuandika hiyo statement, unaona.
Mm.
Sasa kufika pale polisi wakawa wananihoji kwamba vipi, ilikuwaje?
Ndio. Mm.
Kawaelezea kwamba ilipeleka mtu kuchukua gari, lakini sasa ameenda missing, siku imefika ya 8 sasa, baada ya siku 3 hajarudi.
Ndio. Mm. Mhm.
Wakasema sasa wewe ni mwenye gari? Una uhusiano wote na mwenye gari, wewe ni kama nani?
Mm.
Akasema mimi ninamjua na amenidhamini mimi nilipeleka huko.
Mm.
Akasema basi wewe ulipeleka, unaona.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni witness, tunataka mwenyewe ambaye ana logbook aje andikishe statement kama gari Na nini?
Mm.
Tuanze mambo na truck. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Sasa ikabidi nikaondoka. Sasa ikawa sasa ni simu. Wapendwa, nakwambia hicho kitu jambo lilikuwa zito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mwenyewe akaenda akaandika hiyo statement. Mimi mwenyewe kuwasiliana namwambia mimi niko na imani kwamba hiyo gari iko safe na utaipata. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Lakini sasa hiyo ni kujitia moyo.
Ndio.
Lakini nina feel vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, ukarimu unaumiza na unaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Unaweza jipata katika kosa ambapo huwezi jiepuka, huwezi epuka, kama vile Yusufu alipokuwa amepatikana na hata evidence iko.
Ndio. Yes.
Sasa huwezi tetea na uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nikawa najitia moyo. Sasa hii hali, yaani nakwambia hizo siku nilikuwa ninaomba. Unajua kuomba? Acha hii kuomba kwamba umesimama hapa au umekuja kanisani unaomba unapiga kelele. Kuna kule kuomba kwa kuugua. Mtu akikuangalia unafanya kazi zako, unafanya shughuli zako, lakini inside unaugua. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuliposemwa katika Biblia kwamba Roho anaomba usipoweza kutamkika.
Amina. Ndio.
Hivyo ndio hizo siku nilikuwa ninashinda hivyo kuomba katika ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa kufikia hiyo Wednesday jioni, kapitia Biblia nikasoma andiko ambalo lilikuwa nasema punda waliopotea, nafikiri ni habari za Samueli, Sauli, kwamba wameonekana. Niliona tu huo mstari kwamba punda wameonekana. Nikasema na ile andiko nalo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nikalala kwa amani. Asubuhi yake ilikuwa sasa ndio kesi ianze sasa, unaona, kwa sababu ilikuwa nimepewa muda.
Ndio.
Sasa niitwe nende nikajieleze na iwe sasa ndio nizuiliwe kabisa mpaka huyo apatikane ama gari ipatikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa asubuhi saa 1, siku inaelekea siku ya 9 sasa, nikapigwa simu na huyo jamaa. Nikamwambia sasa wewe njoo mahali fulani saa hii saa hii kuja uchukue gari uipeleke kwa mwenyewe. Nikamwambia sawa. Nikaacha shughuli zote. Asubuhi nikapanda matatu, amepatikana.
Punda amepatikana.
Ashuka kwa matatu, ananiambia wewe umefika wapi? Njoo bana, gari itaibiwa hapa alafu useme ni mimi. Kapanda pikipiki mpaka mahala ambapo alikuwa amenielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikamwambia weka mafuta gari, unaona, ulipe parking hapo, mtu ambaye alikuwa anaiangalia, alafu upeleke kwa mwenyewe.
Amina.
Kufika hapo sasa namwambia sasa, ndugu, wewe mwenyewe uko wapi? Usitake kujua niko wapi, gari si umeiona? Funguo siko hapo, mlipe huyo jamaa, weka mafuta urudishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ikawa hivyo, gari ikapeleka na mwenyewe akasema kweli hakika uko na Mungu, maana siku 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nilimshukuru Yesu katika hiyo hali, kwa sababu nilikuwa nachungulia jela. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jumapili ya leo msingeniona hapa, ningekuwa nimepatwa na makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza kwa sababu ya ukarimu wake alimdhamini rafiki yake, na kwa hiyo kumdhamini rafiki yake alikuwa awekwe wewe yeye ndani. Hebu angalia, amefanya tu ukarimu, ninataka gari nikodishe, twende, kuna mtu namjua. Kufika huko jamaa kaenda siku 6 badala ya siku 3. Ukarimu wake ulikuwa unamtia kwenye shida. Karibu mama, karibu mama mgeni. Mama pole, hatujakuzoea hivyo. Ni mama, leo umetoa kitambaa. Karibu, hata naona ni mgeni mama. Vitambaa vinabadilisha. Haleluya. Tunazungumzia Samueli wa pili 10 tukianzia 1. Ningependa unisikize tu kwa muda mfupi, alafu nafikiri tutakuwa tumemaliza kwa leo. Hapa ni habari za mfalme wa Amoni ambaye alikuwa amefariki. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Nahashi, na mwanawe ambaye alichukua ufalme baada ya yeye kufariki anaitwa Hanuni. Sasa Nahashi alipokufa, Na alikuwa na urafiki mkubwa sana na Daudi. Nahashi na Daudi walikuwa marafiki wakubwa. Nahashi alipolala, Nahashi alipokufa, Daudi akasema, huyu Nahashi ni rafiki yangu na alinitendea mema wakati wa kuishi kwake duniani. Sasa amekufa, wacha mimi nionyeshe wema wangu kwa mwanawe Hanuni. Daudi akakusanya watu wake na zawadi na vitu vyote kwa ajili ya kumfariji Hanuni. Yaani rafiki yako amefiliwa, wema unaweza kufanya wewe ni kumsaidia katika matanga na katika ule ufariji. Mnajua wanapeana ng'ombe, wanapeana kondoo, wanapeana pesa na zawadi hizo zote. Daudi akachukua watu wake akawapa hiyo mizigo. Jamani, Nahashi alikuwa rafiki yangu. Sasa mwanawe Hanuni amebaki, kile naweza kutenda ni kuonyesha wema wangu, ni kuonyesha ukarimu wangu kwa mwanawe kwamba baba yake na mimi tulikuwa ni marafiki. Daudi akatuma kikosi chake kiende kwa wana wa Amoni. Walipofika pale wakaingia na vitu vyote, lakini wakuu wa ufalme wa Hanuni wakamnong'onezea mfalme, wakamwambia, e mfalme, ewe baba, baba ya bindogo ama bwana ya bindogo, ewe bwana, unadhani ya kwamba Daudi amewatuma hawa watu kwa ajili ya kumfariji babako? Kuna zaidi ya hapa. Hanuni naye akageuka roho, akageuka roho, akasema kweli Daudi hawezi kutumana watu na vitu kwangu bure bure tu. Hawa watu wamekuja kutupeleleza ili baadaye waje watupige. Ndiposa mfalme akachukua hatua, akawakusanya watu wote waliotumwa na Daudi. Kwanza akawakata ndevu zao, kama mnavyoelewa ndevu zilikuwa ni kubwa hizo, akazikata upande mmoja, ikabaki upande mmoja, anakaa kama shetani. Ndevu zimekatwa bado upande mmoja, alafu akachukua suruali akakata sehemu ile ambayo Selina ameshindwa kuitaja, akakata mpaka sehemu hii. Sasa ni kumaanisha wako matako wa hata nasahau. Okay, wako wazi, wanatembea wako wazi. Ndipo Daudi akapata habari, akaambiwa wale watu uliowatuma mambo si mazuri. Wamenyolewa ndevu wale na wameachwa uchi. Ndipo Daudi akawaambia, wasimamisheni hao, wasifike huku kwa nchi, maana watatishia watu kuja na matako wazi hapa na videvu virefu pande moja. Wakae huko huko Yeriko. Wakakaa huko huko Yeriko mpaka waote ndevu, ndio waingie tena katika mji. Na kwa kisa hichi kilichotokea, ukisoma vizuri, mimi nimesoma kwa sehemu hapa, lakini nishaisoma yote. Ukishuka huko chini, hili jambo halikuisha vizuri. Ilikuja ikaleta vita kati ya wana wa Amoni na Daudi wana wa Israeli. Kulikuwa na vita vikali kwa sababu ya ukarimu tu wa Daudi. Hata wewe unaweza kutendea mtu ukarimu na huo ukarimu wako ukapigwa wewe, ukapigwa. Unaweza kumkopesha mtu shilingi 500. Jamani, niko sina kitu bana, nipe 500 nitakuregeshea wiki ijayo. Ukienda kumwambia vipi ndugu yangu, ile 500 yangu kala ngumi tayari. Unanidai vibaya wewe. Unanidai vibaya. Sasa ukarimu wako unakuletea shida wewe mwenyewe. Ndiposa kuna mambo mengine usione mtu hakufanya na ni mwokovu ama ni mteule ukaanza kumlaumu. Nyinyi ni wateule gani? Mwenzenu hata ana shida pale na humsaidii. Roho hajamuongoza huyo mtu afanye hivyo. Siku Roho akimuongoza atatenda bila hata wewe mwanadamu kulalamika. Haleluya. Daudi mfalme anasema, Nahashi alikuwa rafiki yangu, amekufa, ni nini naweza kufanya kwa familia yake? Mwanawe Hanuni yupo, wacha nitumane zawadi zangu. Hizo zawadi alizotuma Daudi ndio ziliwafanya waingie vitani. Hata wewe utatenda jambo jema kwa mtu na hilo jambo ndio litakutia katika shida.
Jambo hilo jema utakalolitenda ndio litakalokutia katika shida. Umeingia kwa matatu, ukakuta msichana anakuchekea chekea, unalipa pesa, kumbe unafanya ukarimu na yeye mwenyewe labda pengine hakupenda huo ukarimu, aende akakushtaki kwamba unamtaka, umeharibu kila kitu, si sawa? Kwa hiyo katika ukarimu tunaotenda, Roho atuongoze. Ni wengi kwa Biblia walitenda ukarimu, kisha ukarimu wao ukawaletea shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Unamwita mtu, unampa ushauri, dadangu, hii njia si nzuri, twende hivi, alafu ukifika hapo mbele unasema mjinga yule, kwani hajui kwamba mimi najua? Yeye mpumbavu sana, siniambie mambo kama hayo. Yaani unajaribu kutenda ukarimu, lakini huo ukarimu unakuletea shida. Ha? Watu wengi sana wamepitia hiyo. Leo ninakufunza kama mtumishi, kwa kila jambo unalotaka kulitenda, iwe ni ukarimu, mtangulize Mungu kwanza. Hatukatazwi kusaidiana, hatukatazwi kufanya nini, lakini ukarimu wako unaweza kukuletea shida. Umemwangalia mtoto wa jirani yako, ukaona huyu mtoto tangu juzi nguo ni hii moja hata inararuka, ukaamua kuingia kwa sanduku lako, ukatoa nguo ya mwanao mpya unampa. Ah, mtoto njoo, acha nikuvue hizi nikuvalishe hizi. Unamvua zile unamvalisha zile nzuri. Ukiondoka tu mamake anasema angalia hao wanafikiria sisi hatuna pesa. Nguo tunazo bana, usitupatie nguo kama mbele sisi ni maskini. Umetenda ukarimu, lakini wazazi wake wanasema umewadharau. Kwani wao hawana pesa ya kununua nguo mpaka wewe umpe mtoto wao nguo? Lakini wewe uliona kwamba mtoto mdogo huyu, hii nguo tangu jana yuko nayo, wacha nifanye ukarimu wangu. Unafanya kama ukarimu, kindness, lakini nakuletea shida. Mwisho hizo nguo zinavuliwa, ukiamka asubuhi unakuta umebwagiwa hapo mlangoni kwako. Nguo ulimvalisha mtoto jana, umebwagiwa mlangoni kwako. Yaani wamekasirika kwa wewe kumpa mtoto wao nguo. Yanatendeka. Mtoto wa mtu umemuita, umempa chakula, wanasema kwani sisi hatuna chakula mpaka umpe mtoto wetu chakula? Na ni saa 8 mtoto hajakula, mbona hukumpikia saa 6 7? Saa 8 hajakula ndio anapewa chakula na jirani, wewe umeanza tayari. Msizoee kuwapa watoto wetu chakula, sisi pia tunacho chakula. Utaongea mengi, lakini jirani amefanya kitu roho safi. Kwa hiyo ukarimu tunaotenda, wacha Yesu atuongoze. Kuna watu wengine hawahitaji fadhila, unatenda wema kisha mwisho inakuwa ni lawama kwako. Ndio siku moja nikawaambia kuna watu wengine ni kama mti wa mpapai, hawafai kuni wala hawafai bao. Hata ukitenda jema hawataki, ukitenda zuri hawataki. Ni kama mti wa mpapai. Mti wa mpapai huwezi changa kuni na huwezi tengeneza mbao. Kwa hivyo mti wa mpapai haufai, kama vile kuna watu hawafai kutendewa wema. Ukitenda wema ndio umemkasirisha jirani. Nimepika pilau siku nyingi, watu hatujakula pilau, nimeona nikupakulie. Anaingia ndani anawaambia watoto wake, msile hiyo, huyu mama ni mchawi huyu. Anatupakulia pakulia pilau kwa nini? Kwani sisi hatuwezi nunua pilau, hatuwezi pika pilau? Yaani wewe umefanya roho safi kwa yaani nyama zako zile nzito nzito, hata afadhali angeziacha ukatafuna wewe. Anawaambia watoto msile. Kesho ukifika jana unakuta wamemwaga, kwa sababu wanasema ametupatia vipi, ni mchawi huyu. Lakini wewe umetenda kwa roho safi. Wapendwa, ukarimu ni mzuri, lakini mara nyingine kuna watu hawafai kuonyeshwa ukarimu. Utawafanyia, mwisho watakuangamiza na mazuri yote unayotenda. Jana nilipokuwa nahubiri hapa juzi, nikasema ya kwamba wakati mtu ana chawa kichwani, ameingiwa na chawa, sasa anahitaji wale chawa wauawe kutoka kichwani. Utanunua dawa ya chawa uwawekee, lakini watakaokufa ni chawa, bali sio yule mtu. Chawa ndio watakufa, dawa umeweka kwa nywele, lakini watakaokufa ni chawa, lakini yule mtu atabaki pale pale. Kuna watu hata hivi tunaongea kuhusu ukarimu, kuna watu wanasikia, lakini leo hii ninavyoongea kuna mtu atarudi tena kufanya mambo ambayo atamtia katika shida. Kwa sababu nasema nini? Tabia ya mtu ni tabia ya mtu, lakini Kristo ukimshika vizuri Atakufunulia ni nani anahitaji huo msaada na ni kwa wakati gani. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Nasema, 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 nimekupa mwongozo kwa Samueli wa pili 10. Daudi anatenda wema, lakini katika kutenda wema kwake anakuwa suspect. Daudi hawezi kutuletea ng'ombe bure, hapana. Hawa wamekuja kutupeleleza hawa, na inakuwa vita vikuu hapo chini mpaka waliuana kweli. Hizo taifa mbili zilipigana kweli kwa sababu ya ukarimu. Tukirudi kwa Matendo ya Mitume 6, sitasoma. Stefano anafanya ukarimu. Stefano anatetea wajane. Stefano anatetea watu waliokuwa wakidhulumiwa. Anakuwa kama mkubwa, kama msimamizi, anahakikisha kila mmoja anapewa chake chake kinachohitajika. Stefano aliishia kuuawa. Na leo ninakwambia kuuawa kwa Stefano si kwa wale Mafarisayo tu. Ripoti kuu ilitoka kwa hawa watu waliokuwa akiwatetea. Hawa ndio waliungana na Mafarisayo na wakasema kweli Stefano anafanya vibaya. Yaani mtu anakupigania maslahi yako upate kitu kizuri, lakini huko huko unazunguka, unamzunguka, unaenda kwa maadui, unapeana ujumbe mbaya, alafu jamaa anauawa. Na si wako watu namna hiyo. Unamsaidia mtu vizuri leo, kesho anazunguka kwa yule adui yako, anakuambia yule jamaa amesema hivi na hivi na hivi. Yaani anakuzunguka hapo hapo, hapendi kupewa fadhila. Stefano alikuwa anatetea wajane. Kuna baadhi ya wajane na watu wanyonge ndio walizunguka wakaungana na Mafarisayo na Wayahudi wenzao, wakapanga njama ya kumwangamiza Stefano. Wewe nao unayenisikiza leo utafanya ukarimu vizuri, lakini huo ukarimu unaofanya kama hukuongozwa na Roho itafikia kukuangamiza wewe mwenyewe. Tuongozwe na nani? Tuongozwe na Roho. Na ninakupa hili jambo ulielewe. Si kila kitu utafanya kwa vile umeokoka. Kuna mambo hata kama umeokoka, huyo Roho atakukataza usifanye. Maana Roho anajua kilicho kizuri na kilicho kibaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwani nyinyi hamjasikia kuna viwete wanakusanywa na devil worshippers, alafu wanawekwa mjini Mombasa, Nairobi, Arusha, Tanzania na wapi, wanawekwa kwenye town. Wale viwete wakati unaenda pale kutoa 100, yani unaona mtu mkono hata umekaa hivi, mguu umevunjika kabisa, unaingia imani ya ukarimu ya kwamba huyu mtu jamani, hata mikono hawezi. Unatoa 100 yako unaweka kwa ile sahani, kumbe yeye anachukua zile pesa ili apeleke kwa devil worshiper usiku uje unyongwe ama ufe kabisa. Na ni kiwete ambaye umemwangalia ukaona huyu mtu hajiwezi, wacha nifanye ukarimu wangu wa kumsaidia na 200. Kumbe ile 200 inakuja kukuangamiza wewe. Ni wangapi wanasaidia viwete town na baadaye wanapata shida? Inaweza kuwa wewe umeokoka una nguvu za roho, lakini kuna watu hawajaokoka lakini wana ukarimu pia. Umefika town umekuta kiwete, unasema huyu vile amekaa anafaa 200 huyu, lakini kumbe yeye amewekwa pale na maajenti wa shetani wachukue zile pesa wakakuangamize wewe. Na huo ni ukarimu umetenda. Hivyo ndivyo Stefano alivyokuwa anafanya, anatetea wajane walio wanyonge wapate haki yao. Hao hao wajane wakazunguka nyuma, wakarudi wakaungana na Wayahudi na Stefano akapigwa mawe. Wewe ndiwe Stefano wa leo. Wacha Roho atawale kwa chochote unachofanya. Wacha Roho akutawale kwa chochote unachofanya. Kuna watu ni kama mti wa mpapayo, hawafai mbao wala hawafai kuni. Utasaidia mpaka uchoke, lakini mwisho hasara itakuwa kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisemi vibaya. Tuko na huduma hapa ya kupeleka nguo kila mahali kila mahali. Kuna wale watakubali kwa sababu ni ukarimu wetu tunapeana nguo, lakini kuna siku moja kuna watu watakataa. Nyinyi hizi nguo zenu za Mombasa hapa hatuzitaki nyinyi hapa. Lakini sisi tumefanya nini? Ukarimu. Lakini wanasema nyinyi mmetuletea mashetani hapa, ama kutatokea jambo tusingiziwe tayari.
Inatokea hata sisi tunapoenda sehemu za bara kwetu, unampa mtu nguo, unampa mtu pesa, anasema ah, huyo wa Mombasa huyo, hao wanafuga majini hao, amekupa nguo. Kesho ukitoka barabarani ukuta ile nguo uliyompa mtu iko kwenye maji hapo kando, kwa sababu ametiwa maneno na watu kwamba watu wa Mombasa wanafuga majini na amekupa nguo huyo, inatupwa tayari, lakini wewe ulitenda kwa ajili ya wema. Stefano anakufa kwa ajili ya ukarimu. Stefano anakufa kwa ajili ya ukarimu. Wacha twende kwa Marko, naelekea nikimaliza. Marko 6:34 mpaka 40. Yesu analisha watu 5,000. Ule ni ukarimu ambao Yesu aliofanya. Marko 6:34 mpaka 40. Marko inasema ya kwamba Yesu Kristo baada ya kuhubiri mchana wote, imefika jioni, akaangalia watu wamekula kweli chakula cha roho, lakini wanahitaji nguvu za mwili warudi makwao nyumbani. Yesu akawaambia, mna nini? Fanyeni hivi na hivi na hivi. Na kwa ule ukarimu kweli watu wakala pale na wakashiba. Na kuambia leo, baadhi ya watu waliokula pale ndio walishikana na Mafarisayo na waandishi na wakaenda kwa mfalme na wakasema Yesu auawe. Hao hao waliowalisha kwa ule ukarimu, hao hao ndio waliokuja kumsaliti. Kwa hiyo leo hii tuko hapa tunafundishana. Tungependa kusaidiana, tungependa kufanyiana ukarimu, lakini na kurejesha kwa msingi wa Roho, kwa sababu unaweza saidia kwa uzuri, lakini huo uzuri ukakuletea ubaya baadaye. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Angalia jinsi unavyoenenda. Daudi amejaribu tu kufanya kile anachoweza. Daudi wa leo ni wewe. Rafiki yako amekufa, nitamsaidia vipi? Nitumane vitu isaidie matangani. Wakajua Daudi amekuja kututega, anatupeleleza. Utasaidia mtu na pesa, angalia ile pesa, aseme umemroga naye. Mtu atakuja mule pamoja ama umpatie chakula, ashikwe na kaugonjwa, aseme huyu ni mchawi, nilikula kwake jana, ndio maana tumbo limefura. Watu wako watu namna hiyo. Tuongozwe na Roho katika kutenda ukarimu wetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na siku zote usikubali kupendelewa, kuwa mtu wa kujituma. Ni sawa? Kuwa mtu wa kujituma. Kuna wakati utasaidiwa kwa ukarimu, lakini kuwa mtu wa kujituma, usimame na kula cha kwako kwako na kufanya vya kwako kwako. Methali 31:30 inasema upendeleo si vizuri. Kama mtu anapendelewa sana, huyo mtu mwisho hatashika njia nzuri. Mtu yote anayependelewa pendelewa huwa hashiki njia nzuri. Na mimi nikawaambia katika familia zetu, ikiwa tupo katika familia zetu na wewe unakataliwa, wazazi wamekukataa, majirani wamekukataa, marafiki wamekukataa, ni vita kila pembe, jua wewe ni mteule kamili na wewe ni kiongozi mtarajiwa. Wanaokataliwa kataliwa ndio wanaoinuliwa. Kufanywa kuwa mzuri saa yote ni ubatili, maana utakuwa mzuri na utakuwa mkarimu, lakini huo ukarimu utakuletea shida baadaye. Sijapinga kufanya ukarimu, lakini fanya kwa kuongozwa na nani? Na Yesu Kristo ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Kutembea na Yesu, mimi napenda
Mimi kutembea na Yesu, mimi napenda,
kutembea na Yesu, mimi napenda
mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda,
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Amina. Nataka nisome kitabu cha mwisho ambayo hailingani na hiyo, lakini ningependa kukufunza jambo kuhusu kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, na nitaisoma tu mwenyewe kwa haraka.
Hizi ni habari ambazo nasisitizia ndugu Nzai alivyofundisha. Inaweza kuwa kuhubiri kunaweza kukushinda. Ndiyo, sasa hivi tunahubiri kwa hekima, na kuna familia zetu ambazo tayari tulikwisha shindana nazo ya kwamba sisi kweli hatumezi dawa na hatuendi hospitali. Hizo ni familia zetu tuliwahi kushindana nazo. Sasa yule ni mtu anayekujua vizuri, si sawa? Na anajua msimamo wako. Yule ukitenda ya kwamba amekuletea hizo tembe zao na uzifiche ni sawa, kwa sababu tayari ushajaribu kumwambia naye anakupinga na kutaka kukuweka katika njia ambayo wewe kwa imani yako haiendi hivyo, si sawa? Lakini jirani au rafiki ambaye hajui lolote, kweli ni nafasi ya kumhubiria kwa hekima, maana tusipofanya hivyo hatutahubiri, hakuna tena nafasi ya kuhubiri, si sawa? Kwa hiyo kama utafanya hivyo itakuwa unaifanya kwa hekima, lakini kwa wale wanaoshindana unaachana na mtu, si sawa? Na kumbuka, imani mtu halazimishwi. Hata hivi ninafundisha, chukua kile cha kwako kwako. Kama unaona kuna kitu hakikufai, achana nacho. Wewe songa na vile unavyoona, lakini mimi nimetumia nini? Biblia. Kuna habari zinazosema ya kwamba hii ni Zaburi 34:19 na 20. Mfupa wa mwenye haki haitavunjika. Si sawa? Mfupa wa mwenye haki haitavunjika. Nataka niwathibitishie kwa andiko moja, Yesu mwenyewe ikiwa amepitia hayo na mfupa wake haukuvunjika. Wacha nikwambie, unaweza safiri, unaweza pata ajali, lakini kama wewe ni mwenye haki, mfupa wako hautavunjika kwa mujibu wa maandiko. Ninasoma tu Yohana 19 naanza mstari wa 31. Tembea nami nikiwa namaliza kwa siku ya leo. Basi Wayahudi kwa sababu ya maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato. Yaani ilikuwa ni Ijumaa, wanaandaa siku ya Sabato ambayo ni siku ambayo ni kuu kwa Wayahudi. Maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hawakusema naye nani, lakini naye Yesu. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kwamba anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjika. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kukeshea Sabato. Kwa jinsi na desturi ya Wayahudi ni kwamba siku kubwa ya Sabato watu hawakai msalabani, watu hawaangikwi msalabani, kwa sababu ni siku kubwa kwa Wayahudi. Wayahudi wakaenda kumuomba Pilato ya kwamba hawa watu kuwashukisha hapa chini, mila na desturi na sheria zetu ni kwamba ni tuwavunje miguu. Yaani mtu akiwa msalabani akivunjwa mguu, sasa anaweza kushukishwa akaenda akawekwa, lakini bila kuvunjwa miguu atabaki pale pale msalabani, kwa sababu walikuwa wanadhani hawajakufa. Wakaenda kwa mtu wa kwanza kati ya wale waizi wawili, wakakuta bado wanahema, akavunjwa mguu. Wakasonga kwa wapili, bado anahema, akavunjwa mguu, akateremshwa. Lakini ndiyo andiko lisilete confusion, na sisi nasi tuenende katika njia nzuri ya imani. Walipofika kwa Yesu wakapigwa na upofu, wakaona kwamba Yesu amekufa tayari, haina haja ya kumvunja miguu. Si kama unanielewa. Lakini mmoja wale askari akamdunga mkuki Yesu, kukatoka maji na damu.
Ishara ya kwamba huyu mtu bado ni mzima. Ukitoka maji na damu bado umzima. Lakini yule mtu akanyamaza na Yesu akaondolewa pasipo kuvunjwa miguu, ili andiko litimie kwamba mfupa wa mwenye haki hautawahi vunjika. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani huyu askari anamwangalia Yesu anasema amekufa tayari, lakini hajafa. Yesu angevunjwa mguu pale, Biblia ingekuwa na confusion. Maana yeye ndiye mwenye haki wetu wa kwanza, amevunjwa miguu. Sisi nasi tutavunjika miguu yote miwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanapendeza, na wewe ukiwa katika Yesu, watu watapigwa na upofu. Ajali itatokea na wewe utabaki umesimama mzima, hujavunjika popote kwa jina la. Sijui kama huwa mnafuatilia hizi taarifa. Nikiwa nyumbani ndio nimeingia wiki ya kwanza, nikasikia kuna ajali imetokea Muhoroni, watu walikuwa wanapeleka watoto shule, matatu moja ikaua watu 17. Na ikaletwa hii video hata kwa TikTok. Kuna mtu mmoja amevaa shati nyeupe na amekaa hapa nyuma ya driver mzima, hata alifanya kushikwa mkono akitolewa, anatembea hivi na ana simu yake. Wewe angalia hayo mambo. Watu 17 wamekufa, yeye anatoka mzima. Mfupa wa mwenye haki hautavunjika. Ni uoga wetu wenyewe. Kama wewe ni mwenye haki, haki yako itakutetea. Haleluya! Wewe ulikuwa unajua mguu wa Yesu ulikuwa unataka kuvunjwa. Ni siku ya Ijumaa na kesho ni Sabato. Wayahudi wanasema itakuwa sifa mbaya hao watu wakionekana wameangikwa na sisi tunasherehekea Sabato huku. Wavunjeni miguu wateremshe chini. Wakaanza na mmoja wakampiga shoka ngaa, wa pili wakampiga shoka ngaa. Wakifika kwa Yesu wanapigwa upofu. Si ati amekufa, wanapigwa upofu. Wakaona Yesu tayari amekufa tayari, wakasema huyu shukisheni, hana shida, ili mfupa wa mwenye haki usivunjike. Ajali itatokea, watu watatafutwa tafutwa, lakini wewe mwenye haki utakuwa shuka uende zako wewe. Mbona umetoka hivi? Toka toka uende, toka uende, kwa sababu haki yako itakutetea. Amina. Karibuni kwa maswali kwa dakika chache tumalize. Majina ni Charles Opondo Ongoro. Nimeoa, niko na mke mmoja na wajukuu kadhaa. Watoto wangu si watano tena, kwa sababu kuna watu wananifukuza sasa ni 10. Niligeuza. Merua iko na 7, sasa mimi wangu ni 10. Watoto wangu ni 10.
10.
Amina. Karibuni sana, karibuni sana. Yule wa changizo, yule wa swali. Tumezungumzia ukarimu kwa sana. Karibu mtumishi, karibu mtumishi. Nikisisitizia kwamba ukiwa umeteleza usimwache nani?
Bwana.
Usifanye mchezo wa kwamba mimi nimefanya hii sasa namwacha Kristo. Teleza tena ukae wapi? Hapo hapo kwa matope. Hapo hapo ukae hapo hapo. Nani ana changizo? Karibu ndugu Rua, mpatie microphone ndugu Rua. Mimi nimemaliza kwa leo. Ujumbe wangu ni mfupi tu namna hiyo, na nina imani tumepata kitu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi namshukuru Yesu. Ni mambo mengi umefundisha, mambo mazito. Nataka kuchangia kitu tu ambacho kinahusiana na hiyo mambo ya kuteleza.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 20.
Yes.
Hapa ni Samueli anaongea na wana wa Israeli akiwaambia kwamba pamoja na kwamba mmemtenda Mungu dhambi, lakini msigeuke na kuacha kumfuata, kwa maana hata huko mwendako hakuna msaada, mnavifuata vitu visivyofaidi.
Ehe. Ehe. Ndiyo, ndiyo. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 20.
Mstari wa 20 inazungumzia jambo hilo. Kwa hivyo pia kuna kitabu katika Mithali inasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka na akatembea.
Ndiyo. Ehe.
Kwa hivyo katika ile hali ya ubinadamu kuna kukosea, unaweza ghafilika, unaweza ongea vibaya, baadaye ukaona hapa nimeongea vibaya.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo.
Usiache kumfuata Yesu.
kwa maana Yesu ndiye Mwokozi.
Amen. Amen.
Lakini pia nikiongezea katika jambo hilo, tukiangalia katika kitabu cha Ayubu, tunaona Ayubu alipitia mateso mengi, na katika yale aliyopitia, maandiko anatuambia kwamba hakutenda dhambi, lakini tunampata mkewe akimshawishi, anamwambia we bado umeshikamana na huyu, si umkufuru alafu ukufe.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Sasa tunajiuliza maswali, kwani huko kufa ilikuwa lazima mkufuru Mungu ndo akufe?
Ehe.
Huku ilikuwa ni kutaka kumwangamiza Ayubu ama kumsaidia?
Eh. Eh.
Kwa sababu hata ukifa nje ya Yesu sasa unaenda wapi?
Ehe.
Na yeye alikuwa ameshikilia Mungu wake, lakini alishawishiwa kwamba amwache Mungu amkufuru ili sasa ndio afe.
Ehe. Ndiyo.
Sasa ni jambo ambalo si la sawa.
Ndiyo. Ehe.
Tunatakiwa kukaa ndani ya Yesu na ubinadamu wetu.
Ndiyo. Amina.
Barikiwe.
Makofi kwa Yesu. Asante mzee Rua, ni wazee wa nguvu hapa ndani. Asante sana. Tupate mama mmoja, tupate mama angalau tuende vizuri. Changizo la mama litatusaidia. Tupate mtu mmoja kwa ajili ya mafunzo ya leo. Wapendwa, tunahubiri pamoja, ni dakika tu chache hivi, tuongee mawili matatu, alafu Yesu Kristo atubariki. Kabla hakujapatikana mtu, unasemaje? Tunaendelea vipi huko?
Tunaendelea tu vizuri na watu tu wakikaribia hapa.
Ni watu nawafahamu.
Hapana, siwafahamu, lakini naona Witness Award amejoin, naona Queen Bilal amejoin, naona Mohamed hapa amejoin.
Ndio. Comment.
Comment wana comment hawaja comment, lakini wanajoin, wanaangalia.
Amen.
Kuna watu viewers.
Amen. Tuko live, yaani mambo yanaweza kusaidia watu pia huko nje. Dada Dibora, utawakilisha wamama, uongee kidogo. Mama Teresia, tulia tulia. Mama Teresia, karibu. Songa kidogo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasema hivi kulingana na ujumbe wa mtumishi katika huku kusaidia mtu ama ukarimu, mimi huwa naona afadhali Roho mwenyewe aniongoze, kwa sababu unaposaidia mtu kwa moyo wako wote na Roho mwenyewe amekuongoza, huwa unabarikiwa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna wakati nilikuwa ni wakati nyuma hapo kidogo nilikuwa nikienda kazi. Sasa mimi nilikuwa ile nikiona wale watu wanalala vibarazani na wahurumia sana. Sasa nilikuwa naenda nanunua mablanketi napeana.
Ndio.
Sasa siku nyingine nikakutana na mtoto alikuwa anapelekwa, ni katoto kadogo kanasukumwa na mama yake kwenye hizi wheelchair.
Ehe.
Sasa hiyo siku nikawa sina chochote. Nikamwambia Mungu, kesho kama utanibariki na nitakuwa na fedha, nikikutana nao tena nitawapatia.
Ndio.
Ajabu, kesho yake nilikutana nao pale pale ambapo nilikutana nao. Nilikuwa na 50 nikampatia. Nilikuwa na mwenzangu tulikuwa tunaenda tunafanya kazi mahali pamoja.
Ehe.
Hiyo siku nilishinda na neema. Kule kazini nilipewa unga kilo 5 zile za gunia zile. Mwingine akaja tukapewa tip kila mtu, kila mtu. Mpaka yule mama akaniambia, yaani kile umekifanya ndio kimefungua haya.
Ndio. Ndio.
Sasa nikapata unga wakati huo nilikuwa niko na mimi na watoto wangu kwa kunisukuma hata karibu ya wiki 3.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo ukitoa kwa moyo na Roho mwenyewe amekuongoza utoe, kuna kubarikiwa.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini ukiwa unatoa tu eti ule unapeana tu kwa sababu unaona mtu, nishaipeana mtu hapo kisimani, kuna mama alikuwa analala hapo, nikamhurumia pia hivyo, nikasema kesho yake nikaenda nikampatia.
Ehe. Eh. Ah.
Nikaenda nikaambiwa kwenye njozi, nikaambiwa nenda kesho. Nilipoenda kesho nilipata kumbe yule mama ni akona mateja wenzake, hata hiyo sigara.
Teja. Eh.
Nikaambiwa ona kile ambacho umekifanya. Sasa kuna vitu, hebu angalia, wacha tu Mungu akuongoze.
Yes.
Ukiwa unapeana, ukiwa na ule msukumo wa Roho, Yesu atakupatia mtu ambaye anayestahili.
Eh. Amina.
Amen.
Kuna wakati siku za nyuma kulikuwa na watu ni walevi tu, ni maunga tu.
Unakuta mtu ni mlevi, tuko kwa ibada kama hivi, kunaingia mtu pale, alafu anaanza kuombaomba huku ndani, sina unga, sina nini. Siku moja ndugu yetu Karabu akamchukua mmoja, akaenda naye pale dukani akamnunulia unga kweli. Kumbe yule mtu naye akaenda akauza ule unga tena ili akanywe pombe. Unaona sasa? Sasa vitu kama hivi unaongozwa na Roho, unasaidia nani? Sio kila mtu ataingia na shida basi tujimwae tu. Huo ukarimu unaweza kuwa ni mzuri, unaweza kuwa pia ni mbaya. Sasa mbali na kwamba alipewa unga hiyo siku moja, ikawa sasa anakuja kila Jumapili yuko hapa anataka, na aliponyimwa akatukana, kwa sababu hakupewa kile anataka, hakupewa kile anataka. Kuna watu wengine wanakuwa marafiki wakati unawapa kile wanataka. Siku ile utakata kumpa kile anataka, ndio urafiki utaisha. Na wewe pia wakati wewe ni mkarimu unasaidia mtu, siku nyingine akija mwambie sina, uone sura yake itaandika nini. Kuna mtu kumwambia huna siku moja anakutukana, na kumbe ilikuwa ndani yake kila siku anakuramba tu kishogo, si sawa? Kwa hivyo tuongozwe na nani? Na Roho. Karibu ndugu yetu wawili. Twende.
Asifiwe Mwokozi.
Joseph. Amina.
Ninataka kuongeza tu andiko moja hapo kwa ukarimu mtumishi. Ni Matendo ya Mitume 16:16. Paulo anawekwa gerezani kwa sababu ya kumtoa kijana mmoja alikuwa na pepo.
Ndio.
Kumbe alikuwa amewekwa na watu ili kujipatia faida kwao, kwa yule kijana.
Ndio.
Inasema hivi 16:16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusalia, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uanguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuangua.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakafanya hayo siku nyingi.
Ndio.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo umtoke huyu.
Ndio.
Akamtoka saa ile ile.
Yes.
Basi bwana zake walipoyaona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotelea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Ndio. Yes.
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa
Chafua mji.
wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu.
Ndio. Ndio. Jieleze mtumishi.
Sitaendelea sana, utasema hapo kuteremka.
Jieleze tu.
Ni wakati unasema wakati wa unasemaje, ukarimu, eh?
Karibu.
Ni Paulo alipokuwa wakiswali pale, yule kijana alikuwa anawapatapata, alikuwa na pepo, kumbe alikuwa amewekwa kiti na watu wao.
Ndio.
Sasa Paulo aliposikitika akaona wacha yule pepo amkemee. Ukweli kwamba alimtoa yule kijana, lakini watu wake walipokuja wakapata yule kijana hana pepo, walikasirika sana, kwa sababu ile faida walikuwa wakipata kwa yule kijana imeondoka.
Ndio. Ndio.
Yaani ule pepo si ameenda, sasa hakuna faida nyingine sasa watapata.
Yes.
Wakawafuata Paulo na Sila wakawakamata na wakawaadhibu kwa viboko na wakasema watiwe gerezani.
Ndio.
Sasa Paulo ni kwa sababu ya ukarimu aliponya yule kijana kwa sababu ya ukarimu, na roho ya Mungu ilikuwa iko ndani yake, lakini ukarimu wake akajipata matatani ama mashakani.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wakati tunapomtumikia Yesu, tunajua hiyo iko kwetu, lakini tunaenda nalo hivyo hivyo. Kule Yesu atatuongoza, tutafanya yale ya Yesu. Ni hayo na ubarikiwe.
Amina. Pigia Yesu makofi. Makofi. Naomba nikikupa nafasi, chukua dakika chache ili tumalize kwa haraka. Haya, twende Helena, alafu tutakuja kwako, sawa? Ehe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi ninachangia kwa ukarimu ama kwa imani ya mtu.
Ehe.
Nataka kusema hivi, imani yako inaweza ikakuingiza kwa matatu.
Ehe.
Yesu Kristo Alikuja ulimwenguni ili kutuokoa.
Ndiyo.
Wanaisraeli ambao walikuwa watu wake na ambao neno ilikuwa inashuka kwao, wakahubiriwa neno, wakafanyiwa miujiza, wakafanyiwa mambo mengi hata kuponywa, lakini hiyo yote hawakuiona kitu.
Ndiyo.
Wakamshika Yesu Kristo wakamuua. Huruma yake ikamfanya afe.
Ndiyo.
Mbarikiwe.
Amina. Ukarimu wa Yesu kwa kuokoa watu ilifanya auawe. Si sawa? Yeye alikuwa anatenda kutuokoa sisi na kutubebea dhambi zetu, lakini akapangiwa njama akauawa. Na hao hao wana wa Israeli walioletewa hiyo neema, wengine wao walijiunga na maadui na baadaye akaangamia. Japo ilikuwa ni maandiko kwamba itatimia, lakini katika hiyo process ukarimu wa Yesu ulifanya wengine wakachangia kuondoka kwake. Karibu ndugu Jackson. Karibu ndugu Jackson.
Amina.
Amina.
Naongelea ile swala la unapotenda dhambi usimwache Yesu. Nasoma Isaya 1:18.
Ndiyo.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Yes. Ndiyo.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ndiyo. Yes.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Yes.
Amina.
Amina. Ukiwa hapo hapo, ningependa kueleza kitu ya kwamba tusiwe na mazoea ya kutenda dhambi kwa vile Yesu atabeba dhambi zetu. Hapo kuna hatari fulani ambayo iweke katika hekima yako ya kwamba unaweza tenda dhambi katika ule muda hujatubu ukafa, unaingia jehanamu, si sawa? Alafu pia hatari nyingine ni kwamba unaweza tenda dhambi, alafu Waebrania 10:26 inasema ukitenda dhambi ya kusudi kuna mapigo kwanza, ndio urudi katika hali yako ya kwanza ya kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mazito hapo. Usifikirie ninazungumzia kwamba ukiteleza usimwache Yesu, basi kwako wewe leo ujue kwamba ni mazoea, nitakosa tu alafu nitamrudia Yesu. Kuna consequences. Kitambo urudi katika hali yako ya kawaida. Inaweza kuwa ni mhubiri kama mimi, inaweza kuwa ni mwimbaji, inaweza kuwa ni mhudumu mahali popote ndani ya kanisa, ama ni intercessor ama ni nani. Lakini kitambo urudi katika nguvu zako za utakatifu ulizokuwa nazo mwanzo kabla hujatenda dhambi, kuna kipindi hapo cha mapigo ambayo utapitia. Kama utavumilia hiyo, basi jua kweli usitende dhambi, maana kuna uzito ndio urudi katika hali ya kawaida. Sijui kama unanielewa. Dhambi zako hata zikawa nzito kama damu, ushazitenda, mrudie Yesu. Yesu atakusamehe. Kile nakataa ni mazoea kwamba yupo Yesu wa kubeba dhambi. Sasa mimi wacha nitende tu kwa sababu yupo yeye. Kuna vichapo hapo katikati. Wamama mnanielewa? Ndio utakasike tena, ndio usimame tena. Ndio maana hata mimi naongea hivi. Na kuna watumishi ambao labda wametenda dhambi kwa njia moja au nyingine katika kitengo chochote. Hata wewe uliyekaa hapo, kama wewe uko rohoni, utajua yule mtu hayuko na zile nguvu alizokuwa nazo. Hata kama ni mwimbaji, hata kama ni mhubiri, ukimwangalia utajua kuna kitu kimepungua kwa yule ndugu. Ni kwa sababu bado anapitishwa katika moto asafishwe tena kwa ile dhambi aliyotenda. Kwa hiyo ninaondoa akili zenu kwa mazoea ya kutenda tena ya kwamba Yesu atabeba. Hapo hatupo, si sawa? Lakini ukiteleza kweli, hata wewe ujue hii kweli nimeteleza, lia kwa Mungu. Akitaka kukuchapa akuchape, akitaka kukusamehe akusamehe. Lakini mazoea, unajua hivi nimefundisha, kuna mtu atasema yes, wacha mimi niende nikapige chupa 4 pale, alafu mwisho nitalia, si Yesu yupo, nitalia tu, alafu Yesu hapo sipo mimi, si sawa? Si kama tunaelewana? Tunaelewana, si sawa? Tuiogope nini? Dhambi. Tuko pamoja? Nafikiri tuko sawa. Tusimame kwa miguu yetu, tusonge mbele. Nahitaji nyimbo mbili tu, alafu niombe pamoja nanyi kama watoto wangu.
Niombe pamoja nanyi na Yesu atubariki. Nitaimba moja alafu nyingine itaimbwa na mwingine, si ni sawa? Haya, songeni mbele, songeni mbele, na naomba msonge hapa mbele. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu. Songa mbele, songa mbele jamani.
Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Unatawala.
Hallelujah.
Unabariki.
Amen, hallelujah.
Unatakasa.
Hallelujah.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Oh, tuko mbele zako tunakulilia, angalia Baba. Oh, tuko mbele zako utusamehe, angalia Baba. Oh, tuko mbele
Oh Baba, Baba unaweza, Yesu unaweza, Yesu tendea wanao, Yesu tendea wanao, wanaongea nawe masaa haya, wanaleta hoja zao. Yesu fikiria mambo yao, anza kuwatendea, anza kuwatendea. Yesu tenda katika maisha, tenda katika kazi zao, tenda katika ndoa zao, tenda katika maisha yao. Yesu tenda. Tamka kile unataka kwa Yesu, tamka kile unataka kwa Yesu, tamka mwenyewe kile unataka kwa Yesu, tamka naye atakutendea. Tamka kile unataka. Ni wakati wa kutamka kile unahitaji kwa Bwana, ni wakati wa kutamka kile unahitaji kwa Baba yako. Tamka, tamka, mwambie kile unachohitaji. Zungumza naye, Yesu anakusikia. Zungumza na Baba yako, zungumza na baba yako. Yesu anakusikia.
Tazama hata mbele yetu kuna mchakato, tunakuhitaji wewe ukashike mkono ukapate kuweza kutuongoza, ukapate kuweza kuyatimiza malengo na kutimiza mawazo.
Zungumza na baba yako, zungumza na baba yako. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Nena na baba yako, nena na baba yako, mwambie akubariki, mwambie akutende, mwambie akutendee, zungumza na baba yako, zungumza na baba yako, zungumza na baba yako, zungumza na baba yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu atafanya.
Wacha ukapate kusimama kwa ajili yetu, ukapate kuweza kutuokoa na mkono wa yule mwovu Ibilisi. Wacha ukasimame pamoja nasi, ukatuongoze Bwana katika njia zako. Wacha ukaguse Bwana kazi mbalimbali, ukapate kututetea Bwana, utakapoweza kusimama kutenda na kupata mapato, tukakutumikie iwe Alfa na Omega.
Zungumza na Yesu, zungumza na Yesu.
Unastahili Bwana, unaweza yote Yesu. Tunashuka na kunyenyekea mbele zako, maana Bwana kwako tumepata uponyaji, kwako tumepata Bwana kusudi Alfa na Omega, kimbilio la wote wenye haki.
Tulia sasa, tulia sasa, tulia sasa,
Tunasema ni asante kwa kutusikia, asante Yesu.
tulia katika uwepo huo wa Roho. Tulia sasa, tulia sasa. Baba, wewe ni mwema siku zote, na wewe ni mtakatifu, na unakaa mahali patakatifu. Sisi wanao tumekuja mbele zako, kila mmoja wetu amenena hoja yake. Baba, fungulia mbingu, chochote walichokuitisha wanao, nendo kawatendee. Yesu, unatupenda. Aliye adui yetu ni yule shetani, huyo mwovu shetani na njama zake. Kuanzia sasa ninamkemea, ninamkemea, ninamkemea katika Baba, wanao wako mahali hapa wanapitia matatizo mbalimbali. Wengine wazee hawana kazi, wamama biashara zao haziendi vizuri, wengine ndoa zao zina shida, wengine watoto wao wameshika njia isiyofaa, wengine watoto wao ni wagonjwa. Yesu, kila mmoja ametaja jina lako ili ukatamalaki katika maisha yake. Baba, usiwaache peke yao, bali wazidishie neema kuanzia leo. Baba, milango iliyokuwa imefungika, Yesu, nenda ukafungue toka katika giza na wamekwisha ingia katika nuru. Unasema katika Yohana 3:19 ya kwamba nuru imekwisha kuja duniani, lakini watu wakaipenda giza kuliko nuru. Yesu, tulio hapa hatujaipenda giza, bali tuko katika nuru ambaye ni wewe. Yesu, angalia maisha yetu, angalia maslahi yetu, angalia watoto wetu, nenda kawaguse Baba, wanaopotea njia, wanaoingia njia zisizofaa. Kuanzia leo Yesu, nenda ukatende jambo kwa ajili ya watoto wetu, watoe katika mihadarati, watoe katika uwizi, watoe katika njia za shetani, maana shetani ameshindwa. Ewe shetani, ninakukataa. Ewe shetani, ninakukataa. Ewe shetani, ninakukataa katika
Jina la Yesu Kristo.
Shetani ufai, umekamata akili za watoto wetu, umewaingiza katika mihadarati, umewaingiza katika ujeuri, umewaingiza katika kiburi. Ewe shetani na kiburi chako, toka! Ninasema toka! Ninasema toka! Ninasema toka! Katika Baba, angalia maisha yetu ya ndoa, Angalia baba na mama, chochote ambacho shetani analeta kuleta mitafaruku na migawanyiko katika ndoa zetu, ndio maana watoto wetu hawaoni njia ya sawa. Leo ninakataa, kataa, katika Baba, tuponye Yesu, ponya miili yetu, ponya hata na roho zetu. Shetani ametutesa kwa njia nyingi. Sisi ni wanadamu, tuna udhaifu. Ninasema kuanzia leo, Yesu, kamata udhaifu wetu, tuinue Baba, tuinue katika roho, tuinue katika viwango, tuweke juu zaidi, ili anapokuja shetani asiweze kutupata. Wewe shetani, ninakukemea. Shetani, ninakukemea. Shetani wa magonjwa nenda, shetani wa magonjwa nenda, shetani wa vita nenda, shetani wa utelezi nenda. Yesu, tumechoka kudanganywa na shetani. Baba, tamalaki hizo anga za giza, kamata mapepo yote, kamata mashetani. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma katika
Kristo mwana Mungu aliye hai.
siri ya machozi haya.
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Siri ya machozi haya.
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Tunanyenyekea miguuni pako Yesu.
Ndiyo Yesu Kristo, ndiyo Baba, ndiyo Mfalme,
Oh Yesu Kristo, sikia kilio chetu Baba. Kuna wazee wanapitia vipindi vizito, wako na bibi na watoto.
ndiyo Yesu,
Yesu, fungulia anga zao, fungulia anga zao za kazi.
fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Baba, ndiyo Yesu,
Yesu, fungulia anga zao za kazi. Wakilia hata na machozi siku ya leo, wakiliita jina lako takatifu. Baba, mataifa wasitutukane.
oh Yesu,
Yesu, mshinde shetani. Fungulia milango yako Baba, fungulia mvua yako ya baraka.
fungua Yesu,
Wazee hawa wakapate kazi, wazee hawa wakapate riziki. Yesu, pigana naye yule mwovu shetani anayeweka vizuizi katika maisha ya wazee.
ndiyo Yesu, Bwana naye Yesu,
Wewe shetani unayezuia riziki na baraka za wazee, leo ninakung'oa, kung'oa, kung'oa katika Baba, angalia wamama hawa wako na biashara zao, wako na kazi zao, lakini shetani ameingilia kati, amefunga kila jambo aliendi sawa. Leo shetani, chukua virago vyako, ninasema toka, ninasema toka, ninasema toka, ninasema toka katika Baba, shetani ameingilia watoto wetu, amekamata akili zao, hawaoni, hawafikirii vizuri, wengine wameingia kwa mihadarati. Yesu, nadai watoto wetu watoe katika mataifa, watofautishe na mataifa. Kuanzia leo, kila mzazi aanze kuona tofauti ya mwanawe akirudi nyumbani, Yesu akiwa mwema na mzima, amekombolewa katika mihadarati. Shetani, ninakuchoma, kuchoma, kuchoma katika Baba, magonjwa makubwa kwa madogo yamevamia watoto wetu wadogo, magonjwa yasiyojulikana. Baba, tuma roho wako wa uponyaji, tuma Gabrieli na Mikaeli wakapambana na huyo pepo wa magonjwa aliyeingia katika nyumba zetu. Haya, shetani na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga katika Baba, umetukomboa Yesu, umetukomboa. Kuanzia leo tuwe na mwendo mpya, wacha shetani asiingilie tena katika maisha yetu tunayoishi. Shetani umeshindwa, hauna tena mamlaka. Shetani umeshindwa, umeshindwa shetani. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, naweka mkono huu juu ya mtumishi wako Robert.
Ndiyo Mfalme,
Amekuja mbele akasimama akilia hata na machozi. Yesu, kuna vipindi anapitia.
ndiyo,
Nimefundisha ulivyonituma ya kwamba yoyote ambaye ameteleza, Yesu asikuache, bali akikurudia utamuinua tena.
ndiyo Yesu,
Katika njia yoyote Yesu ambayo sote tumeteleza, Yesu nenda kamuinue ndugu yetu Robert mahali popote alipotelezea. Yesu muinue tena, maana amejikubali na akanyenyekea mbele za watu na mbele yako Baba. Angalia machozi yake, hakulia bure Baba. Nami naweka mkono huu kwa ishara ya ofisi yako, njia za Robert zikafunguke, wacha njia zote zifunguke na shetani akashindwe. Mfungulie njia zake Yesu, nayo itakuwa ushuhuda kwako, maana tukikuita unatenda. Asante Yesu, asante Bwana, unaweza. Mary njoo, nataka muimbe huko nyuma. Baba, asante kwa ajili ya msichana huyu, ninajua unaweza. Yesu, umemtoa mbali, mahali pamebakia. Baba, zidi kumtendea, Baba, zidi kumuinua, Baba, zidi kumuongoza. Namsogeza tu mikononi mwako Baba, hali yake aliyo nayo ya kukamatwa fahamu na shetani, vile nimemshika kichwa hiki, ninaomba kwa rehema na neema zako, nenda kamtendee jambo. Tunaomba ukaonyeshe mabadiliko. Ewe pepo sambaratika, sambaratika, sambaratika katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mtie njoo. Baba, nimeshika kichwa hiki cha Mtie, ninaomba fahamu zake ukamrejeshee vile alivyosimama na wewe, magonjwa yote anayopitia, magonjwa anayoletea fahamu, naomba Roho Mtakatifu ukapate kumuondoka, wacha akasimama na wewe na atoe matokeo na ikaonekana katika maisha yake. Asante maana unaweza, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Ndugu njoo.
Tawala.
Baba, nakabidhi mtoto wako mikononi mwako. Yesu, ukazidi kumuinua katika imani, mtie nguvu na mtie kiu katika kukutumikia. Maombi haya yasiende bure, bali ukafanye jambo katika nyumba yake. Angalia mke wake na watoto, mponye pamoja na magonjwa anayopitia. Najua wewe ni
Karibu Baba.
Mama kalamu. Baba, naweka mkono huu juu ya baba huyu, namkabidhi mikononi mwako Yesu. Tembea pamoja naye, katika kila njia, katika kila jambo.
Karibu Yesu.
Mtie moyo Yesu, tembea naye. Ninajua utalinda chochote ambacho shetani amepanga katika maisha yao, leo nimevunja na kusambaratisha na kunyoosha njia zao, na ni kwako Kristo nimeomba.
Karibu Karibu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Mahali hapa.
Amina, amina, amina. Wacha tuombe. Baba, sifa zako ni kuu Yesu Kristo. Wewe ni mwema na unaweza yote. Watoto wako nimewawekea mikono nikiwaombea kwa jina lako. Baba, fuatilia. Unasema katika Matendo ya Mitume 4:12 ya kwamba jina pekee ulilotuachia litakalotuokoa na kutukomboa ni jina Yesu Kristo. Nami wakati ninapowaombea nimetaja jina Yesu Kristo. Baba, fuatilia maisha yao, nenda ukafuatilie maisha yao, wapiganie katika kila njia, wakomboe na kuwaokoa. Wameinuka na kusimama mahali hapa. Yesu, angalia imani yao, linda kilicho ndani yao, tembea pamoja nao. Ninajua wewe ni muweza wa yote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Ubarikiwe sana.